Kwa hiyo tukishamaliza kupima nguo ya design hii, kinachofuata sasa ni kwenda kutengeneza nguo ya design hii. Sasa kabla hatujamaliza kupima, ngoja nikuletee design nyingine ya nguo ambayo hii tumezungumza ni nguo ya kushape kama unavyoiona, lakini tunayo design nyingine ambayo nguo sio ya kushape. Na kwenye swala la kupima urefu nimeshakwambia utaongea na mteja wako. Kuna wateja wengine wanahitaji nguo ishie hapa, mteja mwingine nguo ishie hapa, mtoto mwingine hapa, mwingine hapa. Vyovyote vile ambavyo mteja wako anawish ndivyo wewe unatakiwa kumtengenezea. Lakini pia nakushauri, unaweza kumshauri mteja wako, bana, wewe kulingana na umbo lako ukivaa hivi utapendeza, au kulingana na umbo lako wewe ukivaa hivi utapendeza. Ni ushauri. Akiukubali ukamtengenezea nguo kweli akapendeza, atakuona wewe ni mtu wa maana kabisa. Kwa hiyo na wewe jitahidi umshauri kwenye vitu ambavyo atapendeza ili akuone ni mtu wa maana kabisa. Ukimshauri kitu halafu asipendeze, nakwambia hakuna rangi utaacha kuona. Kwa hiyo jitahidi sana kuwa mbunifu, kuwa unaweza kusoma maumbo ya watu, hasa kwa wanawake. Wanawake ni watu ambao kwanza ni wasumbufu, umeelewa? Kwenye usumbufu wao huo huo ndio kwenye hela nyingi sana, umeelewa? Kwa hiyo ukiweza kubondi na wanawake, you are a millionaire. Sasa basi, bado tuko kwenye kipengele cha kujifunza zile nguo zetu, sawa? Na hii sasa ni ile gauni ambayo nimekwambia ni Cinderella. Ile gauni inaunga hapa inamwaga. Mara nyingi wanapendelea watu kuvaa ambao hawapendi kuonyesha shape zao, au wajawazito, au wenye matumbo makubwa ambao hawataki kubanwa na zile corset. Kwa hiyo hizi ndo mapendekezo yao. Na umeona pale kulikuwa na stones, lakini hizi ni pearls ambazo tumezipambia hapa. Kwa hiyo tungeweza kabisa kuweka zile stones ambazo tumeziweka hapa, tumeziweka kwenye ile gauni la kwanza na bado ikapendeza, lakini tukaona why not tusijaribu kuweka hizi pearls, ikapendeza pia. Umeona hii ni mikono, hii ni gauni ambayo ni ya kawaida kabisa, lakini imeshona kwa ufanisi. Lakini pia unaweza kaona kama nilivyokuambia, kuna mtu mwingine anapenda urefu. Hii ni mesh, umeona mesh namna kuiweka hii, umeona. Lakini pia nikawa nakwambia kuna mtu mwingine anapenda urefu, umeona urefu ambao nilikuwa nakwambia, umeona hapa tu, kwa sababu nafasi haitoshi, tukisema tuiweke back view mpaka kule, unaweza kaangalia ni refu kiasi gani. Kwa hiyo kwenye swala la urefu ni namna ambavyo wewe na mteja wako mtakubaliana. Lakini kitu ambacho nilitaka kukwambia ni kwamba ni hii hafu ya hapa. Umeona? Kwa hiyo tunapokuwa tunapima hii hafu, tunapima hapa, tunakuja hapa, tunakuja mpaka hapa. Unaona hafu ya 17. Hapa ndio sehemu pekee ambayo utaweza kuingia hapa. Kwa hiyo hii hatutapima hafu ya hips wala hatutapima hips wala hatutapima vile vingine vyote, wala kwenye hips ya chini hatutapima. Tutapima tu vipimo vya juu, vile basic ambavyo nimekwambia lazima viwepo hapa. Hii ndio tofauti ya nguo hii na ile nguo ya kushape ambayo nilikuwa nakuelezea muda ule. Kwa hiyo jitahidi sana ujue kumuelewa mteja wako, jitahidi sana ujue kutengeneza mazingira ambayo wewe mwenyewe kama fundi ukitengeneza kazi mteja atakubali na atakulifaa kwa watu wengi. Hatimaye utaweza kuongeza kipato na kuongeza ujuzi. Tuendelee kusubscribe hapa ni Suitland Channel, utajifunza mambo mengi sana. Share kwa marafiki na wao wapate ujuzi huu. Sasa kinachoendelea tunaenda kukata nguo yetu. Sasa baada ya kuwa nimekuelezea ni hatua gani ambazo unaweza kuzifuata kwenye kupima na kwenye kutambua ni aina gani ya nguo ambayo utaendelea kushona. Sasa kabla sasa hatujaanza yote hayo, lazima tuanze na simple kwa wale beginners kwanza wajue nguo inashonwaje, afu baadaye tutakuja kwenye wale konki sasa hizo nguo ambazo nilikuwa nakuonyesha hapa, lakini tutaanza taratibu mpaka tutafika pale. Cha msingi sasa, unapokuwa unakuwa wa kwanza sasa, unakuwa wa kwanza kufuatilia hii channel, sawa? Anza mwanzo, sawa? Na kushauri anza mwanzo, utakuta playlist hapo. Anza episode kabisa ya kwanza, uende unafuatilia mtiririko mzima mpaka utafika kule juu, utaelewa. Lakini ukianzia kule juu ukija chini huku, I say utakuja kuuliza maswali, sisi tutakuwa tunakuangalia tu, kwa sababu yale unayokuwa unaulizia yanakuwa tayari tumeshaelezea kwenye episode za kwanza kwanza huku. Kwa hiyo nakushauri utakuta playlist, utaangalia episode hii ni ya ngapi. Ukikuta tu ni episode labda ya 3 au ya 4, nakushauri kabla hujaiangalia kwanza hiyo episode ya 4, tafuta episode ya kwanza. Unaenda tu kwenye playlist pale, ukienda kwenye playlist utaona episode ya kwanza mpaka ya pili. Kwa hiyo angalia katika mtiririko huo, na kushauri utapata kitu. Lakini usije kabisa moja kwa moja umeangalia kidogo tu unakuja unauliza maswali. Hiyo hatutakujibu tafadhali. Sasa tutaanza kujifunza zile nguo za kawaida kabisa ambazo ni either, yani kitopu cha kawaida, topu ya juu tu ya kawaida. Alafu baadaye tutakuja kujifunza topu ile konki, alafu baadaye tutajifunza namna ya kushape hips, baadaye tutajifunza namna ya kutengeneza zile tails, namna ya kukata mapande mawili, namna ya kukata zile solo zile kubwa za kutoboa. Tutaenda mtiririko mtiririko, tushazifunza vyote hivyo, basi tutakuja kuviunganisha. Tukishakuja kuviunganisha, tumeshapata gauni letu au blouse yetu au kitu chochote ambacho tunakusudia kukitengeneza. Twende pamoja. Sasa hiki ni kitambaa chetu ambacho tutaenda kukikatia kwenye ile gauni yetu ya kawaida. Gauni ambayo haina zile nyonyo, ni gauni kabisa ambayo mtu yote beginners anatakiwa kuanza nayo kujifunza. Sawa? Sasa hii hapa tutaenda kukunja mara nne. Umeona? Kwanza kabisa tunapokuwa tunatengeneza hii gauni, tunapokuwa tunatengeneza hii top ya gauni, tutakunja mara ya kwanza hivi. Umeona? Kisha kunja mara ya kwanza hivi. Kisha kunja mara ya kwanza hivi. Tutaangalia huyu mtu ana kifua ngapi. Sawa, tutakunja pia mara ya pili hivi. Angalia namna ambavyo unakunja. Sasa tutaacha hii nafasi kwa ajili ya zipu, nafasi ya zipu. Kwa hiyo utajiuliza mwenyewe, sio utajiuliza mwenyewe huyu mtu ana kifua ngapi? Labda ana kifua 35. Kifua 35 lazima niongeze inchi 2. Kwa hiyo unaona kabisa hapa haitoshi. Kwa hiyo utasogeza tena. Sasa baada ya kuona 35 haitoshi, kwa hiyo utasogeza kitambaa kupata sasa ile kifua chako. Sawa? Pata ile kifua chako hivi, utasogeza namna hiyo. Unapokuwa unasogeza lazima uache allowance ya zip hapa. Umeona? Kwa hiyo utapima, unaona kabisa 35 hii hapa na allowance zako za kushona zipo. Kwa hiyo utakachokifanya utapiga baada ya kuwa umepata kwamba hii 35 yako ipo, utapiga mstari wako namna hii. Hii ni gauni kabisa. Sasa basi tunakata topu ya kawaida kabisa ambayo aidha unaweza kaunga na gauni ya kushape au aidha na gauni ya kumwaga tu ya Cinderella kama kawaida. Kwa hiyo tunakata topu yake ya juu katika mtiririko huu. Nimekwambia utajiuliza kwanza ni kifua 35 ipo ambayo ipo na ya kuongeza ile inchi 2. Kwa hiyo ukiona ipo tayari utaacha, pia utaacha allowance nani nafasi kwa ajili ya zipu. Kitambaa cha nyuma lazima kiwe na zipu. Lakini pia sio lazima kitambaa cha nyuma kiwe na zipu. Unapokuwa unakata gauni kama hii au top kama hii, zipu inaweza kuwa ubavuni pia. Sasa kama zipu iko ubavuni, hii nafasi ya zipu huwezi kuweka. Sawa. Kwa hiyo kinachofuata, utaacha inchi 1.5 hapa. Umeelewa? Shaacha inchi 1.5 hapo. Half yako. Let's say mtu ana half ya 17. Half 17 hii hapa. Unaweza kuongeza kanusu tu kwa ajili ya kuungia chini. Umeona? Kumbuka hapa tunakata top ya kawaida kabisa kwa wale beginners. Kwa hiyo vipimo vyetu vitaanzia huku kuja huku, vitaanzia kuja huku. Kumbuka hapa ni mbele, hapa ni nyuma. Hivi ni vitambaa vya mbele, hivi ni vitambaa vya nyuma. Kwa hiyo ambacho utakifanya sasa, utapima bega lako labda 15, bega hapa, bega 15 hapa, utashuka kwapa kwapa, utashuka